Hii pendwa ya Tanua TV Online. Leo nitakuwa nikikuonesha ni jinsi gani unaweza uka unban WhatsApp au ukaondoa ile WhatsApp ambayo imeblokiwa. Hii ni jinsi gani unaweza ukaondoa WhatsApp iliyobaniwa. Sasa WhatsApp iliyobaniwa unaweza ukaiondoa kama ifuatavyo. Utaingia kwenye WhatsApp yako. Mimi nitatumia WhatsApp, FM, natumia FM WhatsApp. Sasa kuna kipindi unakuta umetuma multiple message, umeshare, umefanya nini, ukakuta account yako imefungwa. Sasa hapa nitaingia kwenye WhatsApp yangu. Baada ya kuingia kwenye WhatsApp yangu hapa, make sure that data zako ziko on. Nafungua data. Nataka niingie kwa namba yangu hii hapa ambayo inaonekana imebaniwa, wameifunga, na maanisha sio kwamba imebaniwa, yani imefungwa. Nitabonyeza next. Next kuingiza namba hii. Baada ya kubonyeza next, nitaisubiria. Nitaisubiria. Press next, alafu then utasubiria. Baadaye itakuja message imeandikwa your phone number hiyo hapo 074018 280 is banned from using WhatsApp, contact support for help. Kwa hiyo hii message utakachokifanya wewe ni ku screenshot. Uta screenshot hii message ambayo ipo. Baada ya ku screenshot, utaingia kwenye neno support. Ukiingia kwenye support hapa, baada ya kuingia kwenye support utaingia hapa sehemu ya kwanza hapa, utaadi au utaadi hapa, uta choose action, utaadi picture hii hapa, screenshot hii hapa, utaadi hapo. Na sehemu ya kuadi ni sehemu moja tu, unaweza ukachagua hii sehemu ya kwanza, ya pili au ya tatu. Mimi nimechagua sehemu ya kwanza. Hapo kwenye describe problem utakuja, utarudi back hapa, nitakuja kwenye notebook. Kwenye notebook yangu hapa nimeandika hii hapa namba yangu hii hapa imebaniwa. Nitaandika hii hapa, hii nitaiselect yote, hii nitaicopy. Baada ya kucopy nitakuja kuipaste kwenye WhatsApp yangu hapa kwenye ku describe problem nitaandika dear customer. Hii namba ambayo ipo hapa ni ya Tigo, nitaandika namba ya Voda 018280 280. Kwa ni 074018, hii ndio imefungwa. Kwa utakachoandika ni dear team, my mobile number hii hapa has been blocked by WhatsApp company. I want to log in again on WhatsApp because it is my main number, so please resolve this issue. Kwa utawatumia wale timu ya YouTube ya WhatsApp kwamba umefungiwa na unahitaji kufunguliwa. Umefungiwa WhatsApp yako na unahitaji kufunguliwa, namba hiyo hapo. Kwa hiyo utaandika maelezo kama haya hapa. Ukishaweza kuandika maandishi kama haya hapa au maelezo kama haya hapa, yani utabonyeza neno next. Utabonyeza neno next. Maneno yafuatayo. Baada ya kubonyeza next itakuletea maneno yafuatayo. Kuna hapa utaangalia matatizo ya kwanza, labda why you can't change my phone number. Utapitia utakuta hapa hamna. Wewe utakachokifanya, kwa vile hamna tatizo ambalo lipo hapa analyzed kwenye FM WhatsApp yako imebaniwa, utaenda kwenye this does not answer my question hapa chini kabisa, uta click. Ukiklik hapa kwamba haijajibu Ile hayo maswali au vitu walivyo analyze, hizo question walizo analyze hapo hazijajibu, utabonyeza neno does not answer my question, hapo utaendelea next, hapo utaendelea. Baada ya hapo itakuleta kwenye email moja kwa moja, moja kwa moja itakuleta kwenye email. Kwa hiyo utakachokifanya ni kuendelea tu, angalia kwa kusoma maelekezo yafuatayo.
Ya, hii ni naweza nikakuelezea hata kwa hii kwa mfano wake wa ile ambayo nimetuma. Hii ni ambayo nilituma ambayo imeandikwa ni Machi 21, hii ilikuwa ni yesterday. Hii nilivyotuma nililetewa maelezo kama haya hapa kwamba waliniambia kwamba question about WhatsApp business for Android support WhatsApp hii hapa na kila kitu waliniambia hapa, wakasema thank you for your message, your WhatsApp account was banned because you have violated our terms. Kumbe sasa walifunga WhatsApp kwa sababu niliviolate zile sheria zao za YouTube. Kwa hiyo please for more example and more action result in account and becoming banned. Asema at this time your account has been unbanned. Ya, sasa ilikuwa ni matokeo baada ya kubaniwa account. Kwa hiyo kuna jinsi ambavyo unatuma kama hivyo unaona nilivyotuma waka unban, lakini kwa condition ambazo ni hizi hapa tatu. Condition tatu baada ya kutuma message ya kwanza wanasema only communicate with users you know and those who wish to receive message from you. Mbili ni ask your friend to save your phone number in their address book. Ya tatu ni avoid sending repetitive or promo message to group. Kwa hiyo ya kwanza natakiwa niwe na communicate na watu ambao au wanaonifahamu, na ni kitu cha pili natakiwa nihakikishe watu ambao nawatumia message na wasisitiza wa save namba yangu, yani watu nao wafahamu walio save namba yangu ndio naruhusiwa labda kuwatumia message, kwa sababu unaweza ukamtumia mtu message akakasirika, aidha umemtumia linki na hajapenda, akabonyeza neno ripoti au block. Akibonyeza neno ripoti au block, wale WhatsApp wanatunza ile kumbukumbu kwamba kwa nini wakuwa wanakuandikia watu block, kwa nini watu wanakubonyezea, wanakuandikia, wanaclick neno block kwako wewe, kwa wanakutilia mashaka kwa kile unachokifanya. Kwa hiyo at the end of day ndio unakuta tayari wamefanya nini, wamebani account yako. Kwa hiyo hapa ukituma message ya namna hiyo utasubiria kwa muda fulani kidogo, watakurudishia ujumbe kwa njia ya email, then watakupa masharti matatu kama hapa wanasema only communicate with user to know and those who wish to receive message from you. Kwa hiyo lazima wewe umewapa taarifa watu unaowatumia message au wanafahamu. Kwa hiyo hii mbili ni ask your friend to save your phone book number. Kwa hiyo wale marafiki zako unatakiwa wape taarifa wao wanajua, na au wa save namba yako. Tatu, achana na ile ya kutuma message za kujirudia rudia. Umekopi linki ukapaste group la kwanza, ukakopi ile link ukapaste group la tatu, mpaka magrupu 70. Kama mimi ninao magrupu mengi sana zaidi ya 60, kwa sababu unaelewa katika harakati za upambanaji wa utafutaji labda subscribers, viewers. Kwa hiyo unakuta una send message nyingi, kama unakuta tatizo kama hili limetokea times two times, mara nyingi tu. Kwa hiyo unakuta kwa namna hiyo utakuta umesolve. Kwa hiyo baada ya hapo watakutumia message kama one ban wameshaitoa. Kwa hiyo unakuta kama hivi unaendelea kama kawaida kuchati kama kawaida. Kwa hiyo message bado zipo za kutosha, kama ninavyokuonyesha magrupu yapo ya kutosha, magrupu yapo ya kutosha, yako mengi, ndio maana unakuta walibani. Okay, asante. Usisahau kusubscribe kama ndo mara yako ya kwanza, kulike na kucomment ili ninapotoa session nyingine au kipindi kingine au napotoa elimu kuhusiana na swala jingine linalohusiana na hili, tunaposaidiana ndugu zangu, unakuwa wa kwanza kuona notification pale kwamba mtu fulani kapost. Kwa hiyo kama utakuwa hujapenda au haijakusaidia au nimekusaidia, unaweza ukaacha comment yako pale kwa ajili ya mambo mengine. Asante.